Kwenye interview yako juzi hapa umeonekana kwamba Lulu Diva anasema, kwenye interview ya Lulu Diva anasema umemvamia nyumbani kwake na umeenda kumdai pesa, umegonga geti, fujo nyingi sana ukiwa unataka amesema
Hiyo interview kweli anasema hivyo? Hapana, hawezi kunidai. Hawezi.
hii
Aha. Kumbe tunukuu sauti tu.
Sijaiona, mimi ningeiona hiyo ningeweza kuijaji.
iko kwenye Dozen Selection hapo
Kiukweli haikuwa eti tumeenda kugonga kufanya vurugu. Alipitisha tu muda wa malipo. Unajua? Tulipatana muda fulani lakini kaenda kama miezi mitatu mbele. Kibiashara hiyo kwangu itakuwa ni kama loss, unajua. Nanipa hela ambayo siwezi kuitumia kwenye mambo yangu ya msingi. So nikamvumilia mpaka pale ambapo anaweza kulipa. Nilienda akaniambia basi kwa tarehe fulani, kwa sababu ilikuwa kama kona nyingi.
Chenga.
Lakini sisemi eti kwamba alikuwa anashindwa kumaliza hicho kiasi. Unajua? So nimeenda na amelipa kila kitu, amemaliza.
But okay, lakini sasa
Haikuwa vurugu wala nini.
Lakini mpaka umemuibukia.
hivi nyie ni washikaji, but still ni washikaji, good friends, ama nini kinaendelea right now kwenye ya kwenu?
mahusiano yao.
Mahusiano yetu ya kibiashara ni yanahusiana na muziki, si ndio? Yeye ni mwanamuziki ambaye mimi ndo mtu ambaye namwandikia. Imebaki kwa hivyo, biashara yetu sisi nimwandikie.
Na imebaki kuwa hivyo, but before
Ni marafiki bado, kwa sababu ukiniambia hivyo imebaki kwa hivyo, maana tulikuwa tuna cha ziada ni nini zaidi ya sisi ni kazi ya muziki. Hakuna mtu ambaye aliyeshawahi kusema tuna cha ziada. Ni kazi ya muziki.
sura sasa.
Eti sura sasa. Ni kazi ya muziki. Watu wamebaki tu ni washikaji ambao tunasaidiana kimuziki pia.
Cheka. Madamu anavyopenda.
Mimi napenda nini sasa? Mimi nawasikiliza tu. Lakini kama sasa hapo sasa ngoja, wewe sio mfanya biashara ofisa au vipi bana? Kwa hiyo wewe umesema mimi namwandikia Lulu Diva ngoma zangu nini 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 na anafanya fresh kabisa, unaona? Yaani kama ni mdada fulani ambaye anafanyaga vizuri yuko pale, ukimsikia, si ndio?
Yeah.
Lakini kumbe ni mtu ambaye ukienda kudonda kugonga paka gate ni bam bam bam. Wewe mama, umeona bana za hivyo.
Tarehe umepitisha.
Sasa unafanya biashara kwa design hiyo bwana, ndugu mfanya biashara.
Haikuwa na. Mimi ndo nilikuwa nimekosea. Alikuja kuomba muda lakini ule muda aliupitisha.
Fanya biashara akiomba msamaha hadharani anashusha bidhaa yake chini, hujui.
Umeelewa? Yani mimi ndo nitakuwa nina makosa kwenye hichi kitu kilichotokea kwa sababu nilitoa nyimbo before ya malipo kumalizika.
Unazidi kuangusha morali.
Umeelewa sijui eh?
Okay.
Kwa hiyo pia hata kipindi na mdai nilikuwa namdai kama da, lakini mimi ndo nilikosea, lakini ni ubinadamu tu. Mtu akakwambia bwana, siko sawa sasa hivi na napeleka hii afu nitakulipa.
Hivi unaamini msanii lazima awe na kitu cha kuongelewa ili hata akifanya interview kwa kuna kitu cha kuongea? You know what I'm saying? Ama tu unakuwa mtu tu uko zako, yani ukija kwenye interview hata maswali yanakosekana. Kwa hiyo inawezekana hiyo ni imetengenezwa ili kupatikana na some to talk about.
Mimi sidhani kama hata hiyo ilitengenezwa hivyo. Hiyo ni kitu ambayo ilikuwa kweli, lakini yani inavyoongelewa ni kama jamaa alienda na mapanga. Msifanye hivyo bwana. Mimi naenda kuchukua changu, kila mtu hamna ambaye anajua. Wanasema dai chako mapema. Kwa hiyo naenda kuchukua changu, lakini hakukuwa na vurugu yoyote ambayo tulifanya.
The case closed.
Adamu, umelizika?
Akiwa umeshwa kibabe, huwezi kwenda pale getini. Eti afu mbaya zaidi kakulipa, hiyo maanisha ilibidi hata kama akope au vipi bana?
Unataka nifanye nini?
Sema fresh.
Hapana, haikuwa hivyo.
Wewe unafanya kazi na Rich Mavoko?
Yeah, kwa asilimia 98.
Ah, sema sina, na wewe utakuwa mtu mzuri sana kuulizwa hili swali. Inasemekana ile lebo ambayo alikuwaga zamani ya music Rich Mavoko, design kama anataka kurudi hivi, sema gia kurudia ndo hii inatumika hapa.
Ndio.
Hiyo kasema nani sasa? Wewe.
Wataalamu wa mambo kwamba we, anyway, ukihisi au ikitakiwa arudi kwenye ile lebo alikuwa before, ungependa ama usingependa, na kwa nini?
Galaka.
Cha kwanza kabisa inategemeana na yeye mwenyewe na terms gani anazozihitaji katika harakati zake. Kwa sababu mimi na Rich tunaishia tu katika biashara yetu ya ki-studio studio tu ya kuproduce, kumtayarishia mziki wake.
Kumbuka asilimia 98 officer.
Mambo mengine anafanya yeye. Kuna support ndogo ndogo tu ambazo tunapeana.
Sasa kwa nini asijibu mwenyewe sasa?
Hilo swali ungemuuliza Rich ingekuwa safi sana.
Haya, Mavoko mwache ajibu Rich Mavoko.
La Rich muulize.
Mchomvu, muulize.
Asilimia 98 ndo maana muuliza end of the day wewe utakuwa ufanye naye tena sasa hiyo au ulikuwa unafanya naye kipindi ile?
Mi ni producer. Nimesahau kunyoosha tu maelezo. Asilimia 98 za kumtayarishia mziki wake ujumla. Yaani hizo asilimia 2 zilizobaki anaweza akaandaa sehemu nyingine then akaleta kwangu nikakamilisha hiyo 98 ambayo.
Bana Rich Mavoko kule kama inaonekana ilikuwa ni mashavu hivi. Mara utakuwa kurudi, utarudi ama urudi, na kwa nini?
Sababu hata story mtaani zinasema umeanza kuomba msamaha.
Mimi kikweli nilikuwa mgeni, niliambiwa na mdogo wangu kabisa naishi naye nyumbani. Akaniambia bwana bro, nimeona unaomba msamaha huko kama anacheka usiku. Usiku kama saa 4 hivi kama unaumwa Omba msamaha wapi? Siku yani sikumuelewa vizuri. Sababu kwa usiku usiku kidogo kama saa 4 hivi.
Unaumwa nini?
Sasa akaniambia sikiliza, nakutumia link ya watu ambao wanasema unaomba msamaha. Kwa hiyo nilivyoiona, unajua masimu zetu siku hizi za mitandao. Kwa kitu kikisema tu faster kinakuwa kipo kwa hewa. Nikaiona, nikawa mimi pia nikawa wameni surprise pia, wamekuwa wao ndo wanaongea hivyo. Mimi sijawahi kujaribu hata siku moja kusema kitu hicho kama hicho au kujaribu kufanya kitu kama hicho. Niwaambie tu ndugu zangu ambao walikuwa wanaamini hicho hakiwezi kutokea, hakitotokea.
Do.
Yaani mimi ni heri nibaki tu na nguo iliyochanika kuliko kubaki tumbo wazi. Ushanielewa?
Na taarifa za kusema kwamba basi huenda ukawa una sign na Rockstar ya kina Alikiba, Ommy Dimpoz, King Music.
Hayo ni maneno tu. Hamna taarifa kama hizo. Yeah.
Makubaliano mapya wakileta mezani kwako, uko tayari kurudi?
Mimi kiukweli bwana, si itakuwa ni swali gumu kulijibu kwa haraka.
What is your goals? Acha yaliyopita si ndwele, tugange yanayo come through.
Yeah.
Wote ni wahenga hao. Ehe. Magoli yafuatayo.
Lakini wengine wa kizungu. Eh?
Magoli yani what's coming?
Yeah.
What's forward?
Mimi sasa hivi nimekuwa siwezi kuongea chochote kuhusu nachotaka kukifanya mbeleni. So mimi naomba watu waendelee kuniangalia nafanya nini. Naomba wanipe masikio na macho yao.
Hai, tumekuwa masikio. Hebu tutambulishie ngoma yako inaitwaje?
Ngoma inaitwa Usizuge. Amefanya producer anaitwa Dupa, Abidadi ndio amemalizia kwenye mastering. Kuna vitu vingine pia finishing.